Yes, kuna mwamba mmoja anapiga swaga maeneo haya hapa. Anamwambia mchumba kama anamuelewa na anampenda, lakini mchumba anatamani kumjibu ndio na mimi nakupenda pia, lakini mchumba anasita ndani ya moyo wake. Ah, mchumba kwa namna gani? Ngoja ngoja asepe tu. Mchumba akiwa anapiga hatua akahisi kitu. Kwenye kuhisi kitu akasema ngoja kwanza ageuke niangalie kuna nini kimetokea. Demu katika kugeuka kumwangalia mchizi, ana mchizi pale juu, amuone alikuwa amesimama, afu ni juu ya gorofa. Demu akabidi asogee kwenda kuangalia. Kaenda kuangalia hivi, aona jamaa kajitupa. Na kikumbuka mchizi alikuwa anampenda, lakini demu naye alikuwa anampenda, lakini alishindwa kumjibu kama anampenda pia. Hapo tunaanza sehemu yetu ya kwanza kabisa, simulizi yetu mpya nzuri inaitwa Love Chat. Sasa inaanza hapo sehemu ya kwanza kabisa, tunaona kuna binti amelala. Huyu binti anaitwa Zaina. Sasa anaamka asubuhi, akaona namna gani vipi, mbona kama ngoja ni uchape tena. Kwenye uchape tena anakuja dada yake, anakuja kumwamsha, anamwambia boy, wewe amka, ukumbuke leo kama tunahama. Ah, demu anaonekana mvivu kama nini. Anatoka pale anaenda kuchungulia nje kwanza, anakuta watu nini wanahamishahamisha vitu, wanapanga. Kuna kweli hapa kuna bidi leo kuondoka. Haya, baada ya kuhama pale sasa wapo huku nyumba mpya. Haya sasa mama mtu amelala chini pamoja na dadake dogo kakaa pale. Sasa kumbuka yeye ni mdogo, wakamtuma aende kuchukua chakula. Demu akakasirika sana. Zaina akabidi aondoke hivyo hivyo. Sasa atafanyaje? Ana la kufanya. Kati akimuondoka wanamtupia maneno kama kera kama yote. Wakati huo washatoka kununua vitu, yupo zake anarudi kwenye apartment yao. Kumbuka hii ni apartment ambao wanaishi watu tofauti tofauti. Kabidi awai lift, manake angechelewa lift ingepanda angesubiri kwa muda mrefu. Kaingia ndani ya lift kabonyeza namba 6, akasubiria lift ifike ghorofa namba 6 ili ashuke na endelee na mambo yake mengine. Sasa akiwa amekaa kwenye lift akasema, akaanza kuangalia kuna huyu mtu aliyosimama naye hapa. Akaangalia viatu. Mbona kumbe ni mkaka nimesimama naye hapa. Akabidi sasa aanze kumchungulia huyo mchizi kidogo kidogo. Akafuata kwenye kola. Akaangalia kwenye kola mpaka kwenye shingo. Akaona mchizi anaonekana katulia nini. Mara ghafla sasa alivyomwangalia sura, mama mama mama. Demu simu iliita, akatikisika, akaogopa kwa uoga, akamwaga vitu alivyovibeba. Jamaa akabidi akamuokotee. Katika hali ya kumuokotea, sasa ndo demu anakuja kumwangalia sura bwana mchizi hivi. We. Ah, demu akabidi agande bwana. Katika kucheki bonge la HB Samboy afu mwamba kanuna, lakini bado anaonekana yuko mswapo. Mchizi akamkabidhi na ndio yake alikuwa ananyonya ice cream yake. Alafu mchizi akawa amebunda namna kama hiyo hapo. Hamna alomwongelesha mwenzake. Yani wote buyu buyu. Kila mmoja anaogopa kumwanza mwenzake. Staili kama hiyo akafika kwenye karudisha vitu vyao nyumbani. Alivyorudisha vitu vyao nyumbani akaanza sasa kwa kuhadisia kitu kilichotokea. Anamhadisia dada yake pamoja na mama yake. Wakamwambia wewe una akili. Huyo unaweza kuta ni mtu wa delivery amekuja na sio kama anakaa gorofani. Akasema kweli mama, yule anakaa gorofani. Ni mtu wa gorofani, ni samboy moja hivi mzuri mzuri mtanashati. Sasa akawa amechukua akawapa vile vinywaji ambavyo ameagizwa. Mama mtu alipofungua hivi kile kinywaji kikafuka kikaa kinamwagika kabisa chini. He, wewe vipi pumbavu wewe? Kumbuka kwamba ilianguka chini kule kwa maana zilitikisika alivyoanguka ndani ya lift hivi vinywaji. Akaagizwa kwenda kwa dekio lakini aligoma. Sasa asubuhi na mapema huyu binti analetwa na dadake shuleni. Dadake ni superstar moja mkubwa sana. Sasa alivyoletwa shuleni na nini, na hii ni shule mpya, walivyomwona dadake walianza kushtuka sana. Watu wote, wanafunzi wote wakamkimbilia kwenda kupiga naye picha. Dogo aliondoka zake akamwacha dadake msala wake huo. Dada akamwambia pengine mstari ili kila mmoja apate signature yangu. Kwa akawa amechukua kila mmoja analeta daftari lake, dada anawekea signature. Sasa alipoingia darasani wakati anatambulishwa pale mbele akamuona mwamba ambaye aligonga naye kwenye lifti. Akasema mama yangu we. Demu akawa ameganda huko anaambiwa jitambulishe, yeye haelewi. Mpaka akamwambia oya, wakamzidi kumzindua, demu kumzindua, sawa. Aka ndio yuko akarudi kwenye mchezo. Sasa mishari ambayo ya mapumziko hivi, vurugu vurugu kama yote, yeye akaikuwa kikao na dada wenzake. So unajua tena kashaonekana ni mdogo wake wa superstar. Mida kama hii hapo tunakaa pale vile, akaja mchizi mmoja hivi. Huyu mchizi bwana anaitwa Chwera. Chwera huyu alikopo ana urafiki, alikuwa anasoma shule moja na huyu ana. Sasa alikuwa anasoma shule moja. Sasa hapo ndio kisanga jamaa kwa kai shangaa wamebaki wameganda wanatazamana pasipo kupata majibu. Ni kipi na lipi? Wewe. Afu kumbuka demu ndo mara kwanza kabisa kuja kwenye shule kusoma. Kwa na huyu mchizi kumbe alikuwa kashamishwa kwenye shule kitambo sana. Haya. Sasa huku unapata mchizi mmoja alikuwa anacheza game. Mara simu yake kaita. Akachukua kama sikioni. Kwa kama sikioni simu yake, akasikiza ndani ya muda mfupi hivi, akatabasamu. Shit. Akatoka pale kaonyesha machizi wake, akamwambia oya, machizi, time ishafika. Let's go.
Huyu jamaa ukimwangalia tu anaonekana mtu mgomvi mgomvi, yani ni mtu wa shari. Sasa mishari ya kutoka shule hivi, akaangalia kule akamwona Sinyaa anapita. Yule mchizi anaitwa Sinyaa. Alivyomwona vile, anakabidi aage, akamwambia bwana, jamani tutaonana baadaye. Mimi ngoja niwahi, kuna vitu vyangu sijaviweka sawa, ngoja nivikamilishe. Akamwambia jamani, si tunaondoka wote? Akamwambia hapana. Kumbe aliwaga wenzake kishikaji haraka haraka ili amfuatilie Sinyaa. Akafika mbele ya barabara akamzinga Sinyaa. Akaanza kumuongelesha masuala hapa na pale. Anaambia unanikumbuka mimi? Sijui na nini. Sasa mchizi hana hata habari na yeye. Kwanza kika headphone, amsikilizi wala nini. Alafu mchizi hata ashtuki kumuona demu. Yaani kama hajamuona mtu vile. Kwanza akafunga macho yake anatembea. Sasa bahati mbaya na bahati nzuri demu akamuita jina lake bwana. Alipomuita jina lake mchizi akashtuka. Wewe umejuaje jina langu? Akaambia kuna mtu amenitajia, kwa hiyo nimebidi nitafute jina lako mpaka nikalipata. Akako jamaa alivyoona kuna demu namna gani vipi? Akaona demu bado kivurugi, anaongea mambo mengi sana. Sasa huku shuleni huku nao wanamdiscuss hao wachizi. Wakawa wanamdiscuss huyu demu vipi, kawaje mbona katotoka ghafla? Haya sasa huku sasa demu anaendelea kubembeleza penzi. Demu akambidi amtongoze mchizi. Alivyomtongoza mchizi, mchizi akashtuka, ila alichukulia tu fresh tu. Sasa mchizi njoo akamwambiaje? Akamwambia naomba ufunge macho kwa dakika moja tu, alafu na nakutaka kuonyesha kitu. Kwani na mdudu usione? Akamwambia funga macho. Demu kufunga macho, baadaye anakuja kufungua namna kama hii. Anaona kweupe. Kaangalia kote kote haoni mtu. Akaona mama nishacho chaka kubwa. Akafika mjumbani akabisimulia dada yake, dada yake basi ni kucheka. Yaani anacheka hatari sana. Akamwambia kwa nini usimrudie ex boyfriend wako ambaye ni Chwira? Akamwambia mimi wa nini? Wakati wanamtaja Chwira, Chwira anapiga mdau kama huo hapo. Demu akaangalia ile simu alikasirika. So akachukua, kabidi achukue akapokea kama sikioni. Alipopokea tu mchizi anaanza kuongea mambo ya miausho miausho, mara uko wapi, mara nini, anambia mimi nipo nimeshalala. Akamkatia simu, akaweka pembeni simu. Demu akabidi atulie, akatoka zake pale. Wakati anatoka kule wanaenda nje hivi wanakuta naniliu Sinyaa amemleta mama wao akawa amelewa.
Mara ghafla akajisikia kichefuchefu, akataka kutapika. Akatoka pale ikabidi aende kutapika pembeni. Fika pale kachatapika, yupo hoi, kakaa chini kabisa, yani kachoka kachokeana. Sasa matapishi anatoa harufu kinyama yani. Wakabidi wamuingize ndani kwanza. Sasa hapo ni kwanza kudiscuss jinsi ya kutoa matapishi. Kwanza kabidi amshukuru kwanza, akamwambia bwana, asante sana, asante sana Sinyaa kwa kunisaidia kumletea mamangu mpaka nyumbani. Lakini muda huo hapo harufu mbaya sana ya matapishi. Sinyaa akaona kabisa huyu binti hawezi kusafisha hapa. Binti akawa muda huo anasafisha huko anabana pua. Sinyaa akaondoka. Binti akasema, akaonekana kama mchizi ameondoka kwa hasira. Kumbe mchizi ndio kuchukua vitu vikuja kusafisha. Baadaye akarudi, akaanza kufanya usafi, akasafisha pale vizuri na kuweka mazingira fresh. Demu akabaki tu anaongeaongea tu, anamshangaa mchizi. Mchizi alipomaliza pale akataka kuingia ndani, demu akamshika mkono. Kumshika mkono akamwambia basi naomba hata namba yako. Jamaa akamwambia mimi sina namba. Akamwambia lakini mimi sitochoka kukufuatilia. Inaonekana mchizi alimpa namba, afu akaingia zake ndani. Kuingia ndani sasa, cha ajabu tunaona ndani kwa huyu mchizi anakokaa kuna demu mmoja kakaa kama kakaa kwa huzuni hivi, akasimama kwa pembeni akamwambia sasa hivi naona mmeshaanza kupatana, mnaongea vizuri sana. Kumbe kuna muda unakuwa mtu wa kweli. Mchizi hajamuongelesha kitu kama kawaida yake, mzee wa buyu. Akatoka zake kimya kimya, akabidi aende zake mabedi. Akaingia zake kitandani akalala. Sasa alompa namba kule bwana, binti alianza kumsumbua kinoma. Kwanza meseji kama zote zinatumwa meseji mpaka zinatokea kwenye utosi mjomba. Haya, asubuhi sana mchumba kamwahi mbele ya njia ambayo anapita. Kasimama pale. Jamaa alivyomwona vile akabidi ale kona. Zaina akabidi ana namna. Wakati wa kula binti kaja tena na chakula chake pale. Yaani kifupi Zaina alikuwa anamsumbua sana Sinyaa. Anamsumbua kila anapoenda, wakati wa kula, wakati nini, wakiwa cha kulala, wakati wa kwenda shule, muda wote anamsumbua. Unaona mishari kama usiku kama hivyo, meseji zake kama kawaida. Sinyaa leo akaona ngoja kwanza nichukue simu yangu kwanza nisome hizi message anazotumia ubinti. Akakuta bwana gazeti la kutosha. Demu hata wala ajali. Mchizi ajibu message lakini demu akali tamaa. Yeye anatuma tu message, anatuma na kujijibu wewe mwenyewe. Wewe achoki. Sasa mishare ya shule kama hivyo, mishare kama hii hapo. Sinyaa amekaa zake masikioni zake ametia phone, amekaa zake ametulia. Demu kamtibia namna kama hii hapo. Anamuongelesha mpaka ifika tu shule nzima kaanza kumjadili vipi. Sasa Chwira akaona hii namna gani kama dharau anadharaulika ex girlfriend wake. Akabidi aende kumfanyaje? Aende kumwambia bwana, naomba tuongee na wewe. Jamaa ana wivu. Jamaa akabidi amkwapue mchumba kaondoka naye namna kama hii hapo. Kumbe huyu jamaa sasa alimwacha ubinti yeye. Sasa alipofika huko anakuja kumbembeleza binti, binti akamwambia wewe ndio ulioniacha. Wewe sijui ndio ulioniona mimi namna gani vipi. Kwa demu akawa amekasirika. Mchizi alikuwa anataka nafasi nyingine tena kurudiana na mchumba ili mambo yaende kama kawaida. Demu aliona namna gani vipi mchumba jamaa ananizingua kasepa. Sasa mishale ya kula hivi, mishale ya kusoma kwa darasani hivi. Sasa wakaanza kumuuliza maswali. Wala kumuuliza maswali, kumbe yule Chwira kuna demu hapa anamkubali sana Chwira, lakini sasa demu anaona kabisa Chwira anampenda nini? Anampenda
Anampenda Zaina. Sasa ikawa ni session. Sasa hao mabinti wakawa wamemuita kwa Zaina kwa ajili ya kumuuliza maswali moja mbili tatu. Kulikoni, mbona upo na Chwira? Akabisha akasema sio mtu wangu, lakini cha ajabu simu iliita pale pale. Sasa huku tunaona bisa mwamba anasoma meseji za nani? Za Zaina, kwamba alizokuwa anamtumia. Sasa akiwa barabarani, mara ghafla akakutana na yule mchizi ambaye tulimuona alipigiwa simu kule, akapokea ile simu na akatabasamu akamwambia machizi boti twendeni. Sasa wanafika hapa sasa, mara ghafla huku tukiangalia pande ya pili tunaona bisa Chwira anachukua simu anampigia Zaina. Zaina anaangalia ile simu wala ipokea, anaizima na anaitia mfukoni na kama hiyo. Sasa Zaina katika kutembea tembea bwana huku na kule, mara ghafla anamwona Sinya amekaa pale kwenye tagi la watu kibao kama lote. Akabidi amkaribie kwanza pale. Akafika pale alijua machizi za marafiki zake na Sinya, akabidi wasalimie hai hai, wakaitikia hai hai, wakawa kama wanatabasamu tabasamu la mchongo. Sasa cha ajabu sasa yule jamaa akamwambia, ah, naona sasa hivi una mchumba mwingine mzuri, mkali sana, msupu. Akamwambia Sinya, akamwambia Zuena, akamwambia nenda wewe, toka hapa. Ah, Demu akamwambia kivipi? Basi tuondoke wote. Mamba aligoma, akamwambia wewe nenda. Akamwambia kama unataka unaondoka wote. Jamaa akamwambia hivi, hawezi kuondoka huyu. Ikiwezekana tunalala naye hapa hapa, aondoki. Sasa mara ghafla akatokea pale Chwira. Chwira akamwambia mnashikanaje mkono kati ya joto kama hili? Wakabidi waachiane kwa aibu. Jamaa akaanza kuongea na wale, akamwambia na nyie vipi? Wakataka kuanzisha ugomvi. Akamwambia tulia kwanza. Tulia. Tuonyeshe show watoto wadogo. Sasa pale muda huo wakiwa wanajibizana huku na kule. Sasa jamaa aliongea neno moja ambalo lilimkasirisha sana Sinya. Akamwambia hivi kwamba vipi yule binti sasa hivi unaishi naye vizuri, mshakuwa mke na mume? Akampa ngumi kwa sababu kitu anachongongea inaonyesha kwamba kinamuumiza kwa namna moja na namna nyingine. Kwanza kinamharibia, anaonekana kama yeye mtu tofauti. Kumbuka hapa kuna binti huyu anamkubali sana, anamkubali sana mno, ambaye ni Zaina, anamkubali sana Sinya. Ah, wanabishana vile, wakatokea ndugu zake na Zaina wakaanza kuuliza nyie kuna nini hapa? Akaambia mbona ghafla sana shuleni hauna hata wiki, lakini kuna marafiki wengi namna hii. Lakini kwenye kuangalia vizuri dada mtu akakuja kugundua kwamba hapa hakuna urafiki, kuna ugomvi. Akaambia wewe unaonekana kama umepigwa. Jamaa akashtuka, mimi siwezi nikapigwa. Akaambia umepigwa. Akamwambia mimi siwezi nikapigwa. Akamwambia hai. Akaanza kuwasalimia kwa kejeli. Baada ya kuwasalimia kwa kejeli, akamwambia nani Zaina tuondoke. Sasa wakataka kuondoka nao, wale wakataka kumpiga. Akataka kwenye kumpiga tu, akaonyesha kitambulisho kwamba yeye ni afisa mpelelezi. Alivyoonyesha kama kitambulisho ni afisa mpelelezi, wakaanza kushtuka, kumbe ni polisi. Wakawa wanaogopa, wanaoga. So unajua tena vijana mtaani wanaogopa polisi kuliko nini? Kuliko hata Israeli. Wakaona namna gani vipi? Sasa jamaa ubabe wote ukabidi umwishe. Wakakusanywa bwana pale, akachukuliwa Chwira, akachukuliwa Zaina, akachukuliwa pamoja na Sinya, wakabidi waondoke. Na hapo ndipo tunamaliza sehemu yetu ya kwanza. Hii inakuwa na part 1 na part 2. Part 1 tushamaliza. Hayo ni matukio ambayo tutakuja kukutana nao mbeleni, usikose kabisa part 2. Part 2 tunamaliza yote kwa ujumla. Kwa haturembi mwandiko. Siku moja ya pili tunaachia kazi. So cha kufanya wewe ni kugonga alama subscribe, gonga alama notification ya kengele ili uwe wa kwanza kupata sehemu ya pili inayokuja. Eh bwana, hii ngoma ni kali na ni tamu mno. Usisahau kudrop comment yako hapo chini. Thanks na.